Naam, karibu mtazamaji wa MCL Digital. Ni mwendelezo wa MCL Matukio na leo ni Jumanne ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2017. Na kusomea habari hizi mimi ni Prosper Kaijage. Mbunge wa Mtama na waziri wa zamani wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye ameikosoa hatua ya serikali kuvifungia vyombo vya habari, akisema kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria ya vyombo vya habari. Akizungumza katika mahojiano maalum na MCL Digital mjini Dodoma, Nape amesema si jambo zuri kufungia chombo chote cha habari kwa kosa lililofanywa na mwandishi mmoja.
Tufikie mahali tushughulike na mtaaluma badala ya kushughulika na chombo kizima, kwa sababu hata mimi nilifungia magazeti nikiwa waziri kwa kutumia ile sheria iliyopita. Lakini unakuta umefungia gazeti moja lina wafanyakazi 70. Aliyetengeneza story, mimi mwandishi wa habari, aliyeiandaa story mtu huyu mmoja. Inawezekana kabisa muhasibu hajui story ilikuwaje, mwandishi wa mikoani hajui, mfagiaji hajui, sijui nani hajui, watu wengi hawajui. Lakini umekwenda umetengeneza story, imepiga huko mtaani, imeharibu mambo, tunawafungia, tunawaadhibu watu wote 70 hawa.
Tuhamie huko Zanzibar. Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar Dr. Abdallah Juma Sadala maarufu kama Mabodi amewataka wanasiasa pamoja na wananchi kushirikiana ili kuleta jamii yenye maendeleo. Mabodi ameyasema hayo wakati akizungumza na MCL Digital ofisini kwake Kisiwandui mjini Unguja.
Sisi sote ni ndugu. Sisi sote ni kwamba tunakaa tunashirikiana, na bahati nzuri tunajuana, bahati nzuri tumeingiliana kijamii, si katika Pemba, si Unguja wala si bara. Kwa hivyo haya ndio maneno ambayo tunazungumza na maneno ambayo, lakini kubwa zaidi amani na utulivu na kuwa na mchakato wa kuleta maendeleo. Lazima tukae tuhubiri maendeleo, kwa sababu bila maendeleo hatuwezi kwenda. Kila mtu ukimuona atakwambia mimi naanza hivi, naanza hivi, lakini mwisho wake atakwambia kwamba unakumbuka, unaona marehemu Mzee Karume alivyofanya. Tumekuta enzi hizo, unakuta uwanja wa Amani, enzi hizo kuna TV, enzi hizo za Mzee Karume mabarabara makubwa, gari tatu tatu nne nne zinapita. Unaona, ina maana kile kitu watu wanakihamu. Sasa sisi kile ndio tunachokihubiri kwamba tunataka sisi tuendelee tutekeleze. Na ukitizama ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, hayo ndio yanayozungumzwa.
Raia wa China Yang Fenglan maarufu Malkia wa Pembe za Ndovu amelalamika mahakamani kutokana na kitendo cha waendesha mashtaka kusuasua kuleta mashahidi. Yang amelalamika mbele hakimu mkazi mkuu Huruma Shahid akidai kuwa kesi yake huwa inapangwa kusikilizwa mfululizo lakini haijawahi kufanywa hivyo. Hakimu Shahidi ameutaka upande wa mashtaka kupeleka mashahidi ili kuwezesha kesi hiyo kuendelea kama ilivyopangwa. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa tena kwa siku 7 kati ya Novemba 21 hadi Disemba mosi mwaka 2017. Yang na watuhumiwa wenzake wamefikishwa mahakamani baada ya kukutwa na vipande 706 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 1889 bila ya kuwa na leseni iliyotolewa na mkurugenzi wa wanyamapori. Mtazamaji, hapo tumeweka nukta kwa leo katika MCL Matukio. Lakini kwa habari hizi kwa undani, usikose nakala yako kesho katika magazeti ya MCL, tukianza na gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Usisahau kutembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, Facebook, Twitter na Instagram Mwananchi. Utawapata moja kwa moja kukuletea habari hizi. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya MCL Digital ule wa kwanza kabisa kujipatia habari kemkem ikiwemo na exclusive story. Mimi naitwa Prosper Kaijage. Hadi wakati mwingine, jioni njema.